Na hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma, mwenzangu ni Risasi Mohamed. Na tukiwa katika kikao cha kuwasilisha utekelezaji wa ilani ya miradi 2021 katika kata ya Busawe wilayani Serengeti. Ni moja kikao ambacho kimehudhuriwa na baadhi ya madiwani kadha wa kadha kutoka kata tofauti tofauti ndani ya wilaya ya Serengeti. Na ndani ya kikao hicho cha kuwasilisha utekelezaji wa miradi 2021, wananchi na wenyeji wa kata ya Busawe katika kuipokea ilani hiyo ya utekelezaji wa miradi 2021 wametoa maoni na hoja zao za malalamiko kwa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti na kwa diwani wa kata yao.
Ndugu wananchi wa kata ya Busawe, pamoja na meza kuu iliyoongozana na diwani wetu wa kata ya Busawe akiwa ndio mwenyekiti wa halmashauri. Kwanza kabisa napenda kushukuru taarifa ya ndugu mheshimiwa diwani, tumeipokea kwa wema kabisa, na pia tunashukuru kwa yale uliyoyatekeleza. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Busawe, mimi natoa ushauri au yani mahusiano. Ndugu zangu, kwa ukweli kabisa na uhalisia, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Siku zote mtu wenye matunda ndio unapigwa mawe. Sasa hivi tangia mwaka 2015 tumempata diwani akarudia kwa mara ya pili, na kwa sasa ameingia katika halmashauri ambayo sasa hivi tungekuwa tumeshikamana kiuzuri kabisa, tunapata chungu kilichopikwa huko juu wanatushushia huku, tunaenda na bakuli tunapakuliwa mboga. Sasa hivi tunaanza kupakana madongo. Ndugu zangu, kwa ushauri wangu, ninawaombeni wananchi wa kata ya Busawe, tuache majungu. Siku zote majungu hayajengi, yanabomoa. Tushirikiane, tuibue miradi. Tumempata diwani, atushike mkono, atunyanyue. Atakapoachia haya madaraka, ukuta ametuachia alichotuachia, na hata akitujengea madarasa japo hatumtaki, sasa hivi yuko madarakani, tushirikiane naye, tusubiri muda wake uishe, umchague unayemtaka, lakini kile atakachokuwa ametujengea kinabaki ni faida yetu sisi. Hawezi kuhama na rambo, hawezi kuhama na shule. Ndugu zangu, tuache majungu, tushirikiane, tushikamane, tumshike diwani mkono pamoja na viongozi wenzake, tulete maendeleo. Asante.
Katika kamati ya kata, kamati ya siasa, mimi tatizo langu ndugu zangu wanachama ni kwamba mmetueleza viongozi wetu hapa tunamwangusha diwani wetu. Hapana, kuna miradi ambayo tayari ipo na ningeomba hata ninyi kamati, watu wawili wavuke shule ya msingi hapa, boma lipo na naamini limeshatolewa taarifa, mwende sasa hivi. La pili ni kwa upande wa chama. Nimekuwa najiandikisha hapa kadi, lakini wananchi wengi hawatapata hii kadi kwa ajili ya NIDA namba. Mchukue hatua, mtusaidie. Asanteni sana.
Kama inavyotakiwa na kila kijiji. Wenyewe mradi wa Lilambo Gantamome wenyewe wanapinda pinda kona, munyoke ili msaidiwe. Huko Gantamome panapo nani ni madaraka tu yanayumba, kazi ingekuwa imeendelea. Ni sisi wenyewe. Ayubu Mwita Makuluma yuko safi na yuko vizuri. Sasa hivi yuko ndani, angetoka huko tumengesonga mbele, lakini tunarudi nyuma, tunajikunja kunja, tunaloza hivi. Ni sisi wenyewe, hatumlaumu, tusihangaike, sijui nini mnakwepa kwepa, semeni wima. Yaani kazeni mwendo, tufanye maendeleo ili atuinue. Atakuinua umekaa, uinuka mshike mkono.
Mitandao mingi tumeleta hapa, lakini kile maji ya pale kisima umeleta pale. Kwani mtandao ule maji imekuwa vipi pale Nyankuru? Umekwama. Mashine tunaona maji bora, hakuna kwenye kisima, maji yako wapi? Hii mashine mpaka lini? Kwa nini hatupati maji pale?
Kwa majina ninaitwa Pamela John toka katika kijiji cha Busawe, kata ya Busawe. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona maendeleo aliyoleta, amegusa walemavu. Hata mimi nimefurahi, ni miongoni mwa walemavu, Na nitakwenda peke yangu kama dada Jackie alivyosema. Mheshimiwa, wanakata ya Busawe, mimi nasema hivi, tumepata jembe la kufanyia kazi. Tusipolishikilia tutaanguka. Kwanza tulikuwa tumekwama katika shule zetu, tumeona alichokifanya mheshimiwa, hospitali zetu amesajili, barabara tumeona. Jamani, tufanyeje au nilie jinsi mwenyekiti alivyofanya? Wengine humu wana jamani, mimi nasema kwamba hatuna mheshimiwa mwingine kama Makuruma tangu kata ianze. Wapendwa, tumshikilie Makuruma jembe. Swali langu, mimi sina kero, niliyoyaona ni mazuri.
Ndio alikuwa anasema ni jembe, jembe huna mpini.
Sawa.
Mpini uongozi wakati umelala.
Sawa.
Yaani haujui kinachofanyika ni nini. Mwaka mzima wala unapata matumizi hatusomewi, wala mikutano hatutengenezewi. Yaani tumefunikwa kwenye pipa. Msilembe na malembe, diwani mzuri, diwani mzuri, watu wako na kushusha heshima.
Sawa Magambo.
Wameshinda maendeleo, wamekalia mambo ya upepe tu, kuvuta tuende mbele. Hiyo moja. Wewe mwenyekiti unaishi nayo, unaendesha wanyama. Kwa mwaka mara moja ndio wapata wananchi.
Baba, acha aseme kidogo, acha aseme.
Basi sauti yangu iko hivyo, sauti yangu hivyo. Moja inakuja kwenye meza. Kwa mwenyekiti wa meza, ya busara ni issue, wapi ni issue? Naongea pale napoishi. Haya kwenye meza kuna lingine. Zamani tulipokuwa tunapata shida ya uongozi wa kijiji, tukapiga baragumu tujikusanya. Leo baragumu imekuwa ya serikali, mnasema kwa kibali, wapi imetoka mfukoni? Natumia hiyo njia. Natumia sana uongozi. Eti kibali leo kupata baragumu ipigwe nimeibiwa mpaka kibali. Kuna viongozi kwa lala, tutumia baragumu, kiongozi umelala, tutumia baragumu kwa nje. Leo mmetumiwa, uhuru hatuna, tumefungwa.
Swali lako ni moja.
Haya, usiniulize.
Ehe.
Haya, mwenyekiti mkuu wangu huyu nimempigia kura mara hii,
Sawa. Mbili.
nampenda, lakini hadi yake hatimizi.
Atatimiza
Lini? Lini? Ni muongo.
kuanzia kesho. Ehe.
Kogo ni mwita Makuruma.
Kwa
Mwana wa kaka, tukusaidile mula shinge fulani na sasa tohwali. Hapa.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.